Kristo.
On the redemptive power of the blood of Jesus Christ.
Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza somo hili,
So when we're going to start this subject,
tunajifunza, lakini wakati huo huo
we are learning, but at the same time,
tutakuwa tukipokea nguvu ile ya ukombozi
we'll be receiving that redemptive power
ambayo damu ya Yesu Kristo
that the blood of Jesus Christ
ilifanya kwa ajili yetu.
did for us.
Nguvu ile iko mpaka sasa, inafanya kazi mpaka sasa.
That power is still here today. It's still working till today.
Nguvu ya damu ya Yesu inafanya kazi mpaka sasa,
The power of the blood of Jesus is still working till today.
inakomboa wanadamu mpaka sasa,
It's still saving humans till today.
inatangaza hukumu kwa miungu mpaka sasa.
It is pronouncing judgment to gods till today.
Kwa hiyo tutakapokuwa tukijifunza
So when we are going to start to learn,
leo, tunaanza sehemu yetu ya kwanza
today we're going to start our first section, and we're going to learn
na tutajifunza juu ya maana ya neno ukombozi,
with the meaning of the word redemption.
juu ya maana ya neno ukombozi.
On the meaning of the word redemption.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kazi kubwa uliyoifanya.
Father, we thank you for the good work that you have done.
Asante kwa upendo ulioufanya kwa ajili ya wanadamu duniani.
Thank you for the love that you have done for all the humans in this world.
Umetutafuta kwa gharama kubwa,
You have saved us but with a big price.
kwa gharama ya kumtoa mwanao wa pekee
With the price that you gave your only son to be a sacrifice,
kuwa sadaka, mwanakondoo wa Pasaka, ili kutukomboa sisi, ili kututoa utumwani,
the Passover lamb, that he may save us, that he may save us from slavery,
ili kutupatia urithi ule usioharibika.
that he may give us the inheritance that will never be destroyed.
Tunakushukuru kwa ajili ya kazi kubwa uliyoifanya.
We thank you for the good work that you have done.
Na tunapoanza semina yetu ya Pasaka,
And as we're going to start our Passover seminar,
tunaomba ushirika wako Baba yetu.
we ask for your fellowship, O Lord.
Bwana Yesu, tunaomba ushirika wako.
Lord Jesus, we ask for your fellowship.
Roho Mtakatifu, tunaomba ushirika wako.
Holy Spirit, we ask for your fellowship.
Tunaomba kuhudumiwa na wewe,
We want to be served by you.
yale mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu.
May your will be done in the name of Jesus.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Ninawakaribisha katika siku yetu ya kwanza ya somo juu ya nguvu ya ukombozi wa damu ya Yesu Kristo.
I welcome you today at the first part on the subject, the redemptive power of the blood of Jesus Christ.
Mimi ninaitwa mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba.
My name is Pastor and Teacher Numwagile Mwaijumba.
Ni mchungaji na mwanzilishi wa huduma ya International Gospel Outreach Ministries,
I'm the pastor and the founder of the ministries, International Gospel Outreach Ministries.
na katika kanisa letu, kanisa la Hosanna Christian Center Tabata,
And in our church, Hosanna Christian Center, Tabata,
tunawakaribisha katika semina hii ya Pasaka.
we welcome you in this Passover seminar.
Tunafanyia semina yetu jijini Dar es Salaam, Tanzania,
We are doing our seminar in Dar es Salaam within Tanzania, East Africa,
Afrika Mashariki, sehemu inaitwa Tabata.
a place called Tabata.
Karibu ushirikiane na sisi.
Welcome that you may have fellowship with us.
Lakini pia tunarusha semina hii katika mitandao ya kijamii.
But we're also broadcasting this seminar through social media.
Kwa hiyo jiunge katika mitandao ya kijamii.
So join yourself in social media.
Unaweza ukaingia kwenye Facebook page ya kwangu,
You can go to my Facebook page,
andika Numwagile Mwaijumba,
write Numwagile Mwaijumba.
utashiriki moja kwa moja mubashara pamoja na sisi.
You will have fellowship with us straightforward live.
Lakini pia unaweza ukaenda kwenye channel ambayo utaikuta kwenye hiyo Facebook,
But you can also go to the link in that Facebook page,
YouTube channel,
the YouTube channel,
na pia baadaye tutarusha katika HCPD Online TV YouTube channel.
and then later on we'll also broadcast this through HCPD YouTube channel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao mko pamoja na sisi kupitia mitandao ya kijamii
So we welcome you all who are with us through social media
na wale ambao tuko pamoja mahali hapa.
and you who are with us here today.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Tuanze kuangalia maana ya neno hili ukombozi.
Let's start by looking at this word redemption.
Neno hili ukombozi
This name, redemption,
lina asili yake katika maneno matatu ya Kiebrania.
It has its foundations, its origins in the three Hebrew words.
Katika Biblia yametumika maneno matatu tofauti
In the Bible, there have been used three different words
ya Kiebrania ambayo yote yametafsiriwa
of Hebrew, in which all of them have been translated
katika Biblia za Kiingereza kuwa neno redemption, na Biblia za Kiswahili zimesema ukombozi.
into English Bibles to be the word redemption. And Swahili Bibles, they have said ukombozi.
Lakini haya maneno matatu
But those three words, which are Hebrew,
ya Kiebrania yamekuwa yakielezea matendo matatu ambayo kwa namna moja au nyingine yanatofautiana.
they have been explaining actions that, but in one way or another, they have been different.
Ni matendo ya ukombozi,
They are actions of salvation,
lakini kuna mahali yanatofautiana mazingira ya ukombozi.
but there are parts where they differ in environments of salvation or redemption.
Maneno hayo nitayataja.
I will mention those words to you.
Neno moja la Kiebrania
One word that is Hebrew, it's a verb.
ni kitenzi, inaitwa pada.
It is called pada.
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 La pili na lenyewe ni kitenzi,
The second one is also a verb.
ni gaal.
It's gaal.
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 Na la tatu na lenyewe ni kitenzi vile vile,
And the third one is also a verb.
inaitwa kaofar.
It's called kalfa.
Kaofar.
Kalfa.
Sasa tuanze kuangalia maana ya kitenzi pada.
So let's start by looking at the verb pada.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ya kitenzi pada.
The meaning of the word pada.
Kitenzi pada
The verb pada
ni tendo ambalo linaonyesha
is an action that shows
ukombozi kwa namna ya kutoa kitu kingine
giving something instead of.
badala ya mtu anayekombolewa au badala ya mnyama anayekombolewa.
Instead of a person who is being redeemed or an animal that is being redeemed.
Yule anayefanya ukombozi
The one that does that redemptive process
anatoa kitu kingine cha thamani
gives something that is valuable, something else,
badala ya kile ambacho kingetolewa,
instead of that which should have been offered.
labda mnyama ambaye angetolewa
Maybe an animal that should have been offered,
au badala ya mtu ambaye angetolewa.
or instead of a man that should have been offered.
Na hiki kitenzi pada
And this verb pada,
imekuwa ikitumika kukomboa sadaka,
it was meant to mean redeeming sacrifice.
ama sadaka ya mtu
Maybe the sacrifice of a person,
au sadaka ya mnyama
or the sacrifice of a beast or an animal,
au sadaka ya kitu.
or the sacrifice of an object.
Kama mtu alikuwa amekusudia kutoa kitu fulani,
If somebody found it in his heart to give something,
alafu baadaye akaona asitoe kile,
and then later on they decided not to give that,
lakini badala yake atatoa kitu kingine cha thamani.
but instead he would give something else instead that has value.
Kwa hiyo kile kitendo cha kutoa kitu kingine badala ya kile ambacho kingetolewa
So that action of giving something instead of something else is called pada.
kinaitwa pada. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona katika sheria ya Musa, Bwana alikuwa amemwagiza Musa awaambie wana wa Israeli
We see in the law of Moses, the Lord instructed Moses to tell the children of Israel
kwamba watakapofika katika ile nchi ya Kanaani,
that when they reach the country of Canaan,
watakapokuwa wakimtumikia Mungu,
when they are going to start serving the Lord,
kuna matoleo ambayo walitakiwa wamtolee Mungu.
there were sacrifices that they were supposed to give to God.
Lakini Mungu yako ambayo aliwapa namna ya kuyakomboa yale matoleo.
But there were sacrifices that God gave them a way on how to redeem them.
Kwa mfano,
For example,
Bwana aliwaambia kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa kiume
the Lord told them that every firstborn male
Mwisraeli, huyo ni mali ya Bwana,
who is an Israelite, that was the property of the Lord.
atamtumikia Bwana.
He will serve the Lord.
Lakini ili kusudi mzazi asimtoe mzaliwa wake wa kwanza,
But in order that the parent does not give their firstborn,
aliruhusiwa kupeleka kondoo
They were allowed to take a lamb
awe badala ya mzaliwa wa kwanza.
to be instead of that firstborn.
Kile kitendo kinaitwa pada.
That action is called pada.
Kwa nini Mungu alisema kwamba kila mzaliwa wa kwanza ni mali yangu?
Why did God say that every firstborn is mine?
Kwa sababu katika kitendo cha ukombozi,
Because in the process of salvation, when he was saving them from Egypt,
alipokuwa akiwakomboa kule Misri, Bwana Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri,
the Lord God killed all the firstborns of Egypt
akawaacha wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli.
and spared the Israelite firstborns.
Kwa hiyo akasema hawa ni wa kwangu,
So he said, all these are mine.
watanitumikia mimi katika nyumba yangu ya ibada.
They will serve me in my house of worship.
Lakini sasa isingewezekana kwamba wazaliwa wote
But now it would have been impossible for all firstborns
kwamba waende wakamtumikie Bwana.
to go serve the Lord.
Kwa hiyo Bwana akalichagua kabila la Lawi,
So the Lord chose the tribe of Levi.
akasema hawa Walawi
He said, these Levites,
watanitumikia mimi katika maskani yangu.
they will serve me in my sanctuary.
Lakini idadi ya Walawi ilikuwa ndogo,
But the population of the Levites was small.
isingewezekana kuwakilisha wazaliwa wa kwanza wote wa wana wa Israeli.
It was impossible for them to represent all the Israelite firstborns.
Kwa hiyo akasema kwamba sasa kila mzaliwa wa kwanza atakombolewa kwa sadaka.
So he said, now every firstborn will be redeemed by offering.
Hebu tusome kitabu cha Kutoka
Let's read the book of Exodus,
sura ile ya 13
the chapter 13,
mstari ule wa 11 hadi wa 13.
verses 11 to 13.
Maneno ya Mungu anasema,
The words of the Lord say,
itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani, kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
Amen.
Karibu soma hapo.
Exodus chapter 13, verses 11 through 13. And it shall be when the Lord shall bring thee out into the land of the Canaanites, as he sware unto thee and to thy fathers, and shall give it to thee, that thou shalt set apart unto the Lord all that openeth the matrix, and every firstling that cometh of a beast which thou hast. The male shall be the Lord. And every firstling of an ass that thou shalt redeem with a lamb. And if thou wilt not redeem it, then thou shalt break its neck. And all the firstborn of man among thy children shalt thou redeem.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kile kitendo cha kukomboa wale wazaliwa wa kwanza wa punda,
So that process of serving, of redeeming those firstlings of an ass or donkey,
kwa sababu punda walikuwa ni wanyama wasio safi,
because donkeys were unclean animals.
hawakutakiwa kutolewa sadaka mbele za Bwana.
They were not supposed to be offered unto the Lord.
Kwa hiyo ilitakiwa utoe mwana kondoo,
So you were supposed to offer a lamb,
unamkomboa yule punda wako.
and then you redeem your donkey.
Kama hutaki kumkomboa punda,
If you don't want to redeem the donkey,
unamvunja shingo, unamuua kwa kumvunja shingo.
you're supposed to break its neck. You're supposed to kill it by breaking its neck.
Kwa hiyo inahesabiwa kwamba huyo punda wewe hutamtumia,
So it is counted as that that donkey will never be of use to you, because the donkey was of the Lord.
maana punda ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Bwana akawa ameweka utaratibu
So the Lord put a certain procedure
wa kukomboa kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu,
of redeeming every firstborn of a human,
mtoto wa kiume
a male firstborn
wa wana wa Israeli, akawawekea kiwango cha fedha.
of the Israelites. He put before them an amount of money.
Kwa hiyo akifika mwezi mmoja mtoto anaenda kutolewa ile sadaka.
So when the child reaches 1 month, they were supposed to be offered, the parents was to offer that sacrifice.
Hebu tusome tena Hesabu, kitabu cha Hesabu
Let's also read the book of Numbers,
sura ya 18
the chapter 18,
mstari wa 15
the verse 15
hadi wa 18.
to verse 18.
Hesabu 18, 15 hadi 18, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakachomsogezea Bwana, cha wanadamu na cha wanyama, ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa. Na hao watakaokombolewa katika wanyama hao, tangu aliyepata umri wa mwezi mmoja utamkomboa, kama utakavyohesabu kima chake, kwa fedha ya shekeli 5, kwa shekeli ya mahali patakatifu, nayo ni gera 20. Lakini mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe au mzaliwa wa kwanza wa kondoo au mzaliwa wa kwanza wa mbuzi hutawakomboa hao, maana ni watakatifu hao. Utanyunyiza damu yao katika madhabahu na kuyateketeza mafuta yao kuwa sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, iwe harufu ya kupendeza.
Amen. Numbers 18, verses 15 to 18. Everything that first opens the womb of all flesh, which they bring to the Lord, whether man or beast, shall be yours. Nevertheless, the firstborn of man you shall surely redeem, and the firstborn of unclean animals you shall redeem. And those redeemed of the devoted things you shall redeem when 1 month old, according to your valuation, for 5 shekels of silver, according to the shekel of the sanctuary, which is 20 gerah. But the firstborn of a cow, the firstborn of a sheep, or the firstborn of a goat, you shall not redeem. They are holy. You shall sprinkle their blood on the altar and burn their fat as an offering made by fire for sweet aroma to the Lord. And their flesh shall be yours, just as the wave breast and the right thigh are yours.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kitendo ambacho kwa Kiebrania kinaitwa pada
So the action that is called in Hebrew pada
ilikuwa ni ukombozi kwa njia ya kubadilisha.
was salvation by means of substitution.
Unabadilisha badala yao.
You substituted instead of.
Lakini kile kinachobadilishwa
But that which is being substituted,
kilikuwa kimepangwa na Mungu mwenyewe.
it was planned by God himself.
Sio kwamba mtu alikuwa anaamua chochote abadilishe.
It wasn't that a man was to just decide on their own what to change.
Bwana alikuwa ameweka viwango vya kubadilisha.
The Lord put standards of substitution.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hicho kitendo ambacho kinaitwa pada
So that action that is called pada,
kwa Kiswahili imetumika neno lile lile ukombozi.
so in Swahili language is used in the same word, ukombozi.
Hebu tuangalie kitenzi cha pili cha Kiebrania, gaal, gaal, gaal.
Let us look at the second verb, Gaal, Hebrew verb.
Gaal ni tendo la kisheria.
Gaal is a legislative action or deed.
Ni tendo ambalo
It was an action that
mtu au mali
a person or property
au umiliki fulani
or a certain earning or ownership
ulikombolewa
was redeemed
na ndugu wa karibu
by a close kinsman
au na muhusika mwenyewe baada ya kupata nguvu ya ukombozi.
or by the person concerned once they get the power to redeem themselves.
Kwa hiyo katika tendo hili ambalo Waebrania wanalita Gaal,
So in this deed that was called Gaal by the Hebrews,
alikuwa anahusika tena mtu mwingine ambaye lazima awe ni ndugu wa karibu.
it involved somebody else who was supposed to be a close relative.
Huyu alikuwa na haki ya kumkomboa ndugu yake
That person had the right to redeem the relative,
au kukomboa mali ya ndugu yake
or to redeem the property of the relative,
au kumtoa ndugu yake kutoka kwenye utumwa
or to redeem the relative from slavery,
au kulipa kisasi kwa ajili ya ndugu yake aliyeonewa au aliyedhulumiwa au aliyeuawa.
or to take revenge for the relative who was mistreated or was killed or murdered.
Sheria ya Musa ilikuwa inamtambua kwamba huyu ndugu ana haki ya kumfanyia ndugu yake ukombozi.
The law of Moses recognized that person, that this man or woman had the right to perform redemption for their relative.
Kwa hiyo Bwana alikuwa amemwagiza Musa
So the Lord instructed Moses
kwamba kama ikitokea
that if it happens, an Israelite,
Mwisraeli kwa ajili ya umaskini alionao
because of the poverty that they have,
akaenda akajiuza awe mtumwa,
they went and sold themselves As slaves
wa mtu ambaye sio Mwisraeli,
for somebody else who is not an Israelite,
au hata kama ni Mwisraeli mwenzie,
or even if it was a fellow Israelite,
huyu alikuwa na haki ya kukombolewa.
this person had the right to be redeemed.
Ndugu yake wa karibu alikuwa mwenye uwezo wa kumkomboa.
The close relative that had the ability to redeem
Alikuwa anaenda kutoa kile kiwango cha thamani
went to give out that price,
ambayo ilitakiwa kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake.
the price that was required for the redemption of their relative.
Kama ni shamba au nyumba,
Maybe if it was a plot or a house,
au hata kama ni kulipa kisasi.
or even if it meant taking revenge.
Maana Bwana aliruhusu
Because the Lord allowed,
kama mtu ameuawa au ameumizwa, amejeruhiwa,
if a person was murdered or was hurt or injured, the close relative
ndugu yake wa karibu alikuwa na haki ya kulipa kisasi.
had the right to take revenge.
Hebu tusome katika kitabu cha Mambo ya Walawi
Let's read from the book of Leviticus.
tuone matumizi ya kitenzi hicho gaal
Let's see the use of this word Gaal
ambayo yametafsiriwa kuwa neno ukombozi.
that have been translated into the word redemption.
Maneno haya matatu tukielewa,
If we understand those three words,
huko mbele tutakapokuwa tukijifunza juu ya kazi kubwa aliyofanya Bwana Yesu,
as we move on forward to learn the good works and the marvelous works that were done by the Lord Jesus, we will understand them very well.
tutaelewa vizuri sana. Mambo ya Walawi sura ya 25
Leviticus chapter 25, verses 23
mstari wa 23 hadi wa 27.
to 27.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nayo nchi haitauzwa kabisa. Nitarudia. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni mali yangu mimi. Maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu, kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Na kama mtu hana atakayeikomboa, naye mwenyewe amepata mali na kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa, ndipo na aihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake na kilichozidi, na kumrudishia huyo mtu aliyeinunua, naye atairejea milki yake.
Amen.
Karibu.
Leviticus chapter 25, verses 23 to 27.
Ukaze sauti.
The land shall not be sold permanently, for the land is mine. For you are strangers and sojourners with me. And in all the land of your possession ye shall grant redemption of the land. If one of your brethren becomes poor and has sold some of his possession, and if his redeeming relative comes to redeem it, then he may redeem what his brother sold. Or if the man has no one to redeem it, but he himself becomes able to redeem it, then let him count the years since its sale, and restore the remainder to the man to whom he sold it, that he may return to his possession.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona hapo maana ya neno la pili
So we see the meaning of the second word,
kwamba hicho kitendo kinachoitwa Gaal kwa Kiebrania
that that action that is called Gaal in Hebrew,
kilikuwa kinamuhusu sana awepo ndugu wa karibu
it really concerned a close relative
mwenye uwezo wa kumkomboa ndugu yake
with the ability to redeem the relative,
au kukomboa mali ya ndugu yake au kulipa kisasi kwa ajili ya ndugu yake aliyeonewa.
or to redeem the property of the relative, or to pay revenge for the relative that has been mistreated.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hebu tuangalie maana ya neno la tatu la Kiebrania
Let's look at the third meaning of the Hebrew word that is said kafa or kofa.
ambalo linaitwa kaufar. Kaufar.
Kafa.
Neno kitenzi hiki kaufar
This verb kafa
maana yake ni kufunika.
is to cover over.
Ni kufunika.
To cover over.
Matendo ambayo yalikuwa yanatafsiriwa kama kaufar
The deeds that were translated as kafa,
yalikuwa ni yale ambayo yalikuwa yanafanywa
they were those actions that were done
mtu aliyekosea,
if somebody wronged somebody, if somebody wronged somebody else,
aliyemkosea mtu mwingine, anapofanya kitendo
when he does something,
ili asamehewe.
that he may be forgiven.
Hicho kitendo kinaitwa kafa.
That action is called kafa.
Kwa hiyo jambo kama limefanyika, kosa
So if something that was done, a mistake, or sin was done,
au dhambi imefanyika, au kunatakiwa kufanyike usuluhishi,
or there was supposed to be done a truce,
vile yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika usuluhishi,
those actions that were done within the truce,
ili yule aliyekosewa aweze kusamehe,
that he who was wronged may be able to forgive,
ilikuwa inaitwa kafa.
was called kafa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo kwa maana nyingine tunasema kwamba kitenzi kafa
So in other words, we see that the verb kafa
maana yake ni kufunika kosa,
means to cover a mistake, to perform a truce,
kufanya upatanishi, kusuluhisha,
to peacekeep,
kufunika dhambi.
to cover that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Au kufanya malipizi.
Or to do reconciliation,
Kufanya malipizi.
or to do compensation.
Kwa hiyo hii ni kusema kwamba
So this is to say,
yule aliyekosewa
the person who was wrong,
anapokuwa ameachilia,
when they forgive and let go, when they forgive,
anaposamehe, maana yake lile kosa
means that that mistake or that sin is covered,
au ile dhambi imefunikwa na kwamba upatanishi umefanyika.
and that reconciliation was done.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu tusome tena kitabu kile cha Kutoka ambacho ndio kimeelezea kitendo hiki ambacho kinaitwa kafa.
Let us read again the book of Exodus that has really explained about this word kafa.
Kutoka sura ile ya 30
Exodus, that's the chapter 30,
mstari wa 11 hadi wa 16.
verse 11 to 16.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
I will read this in the name of Jesus.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao, hapo utakapowahesabu. Nacho watakachokitoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20. Nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa, tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi, atatoa hiyo sadaka ya Bwana. Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Nawe utapokea hizo fedha za upatanisho mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Exodus chapter 30, verses 11 to 16. Then the Lord spoke to Moses, saying, When you take the census of the children of Israel for their number, then every man shall give a ransom for himself to the Lord when you number them, that there may be no plague among them when you number them. This is what everyone among those who are numbered shall give, half a shekel according to the shekel of a sanctuary. A shekel is 20 gerah. The half shekel shall be an offering to the Lord. Everyone including those among those who are numbered shall be an offering to the Lord. Sorry, everyone included among those who are numbered from 20 years old and above shall give an offering to the Lord. The rich shall not give more, and the poor shall not give less than half a shekel. When you give an offering to the Lord to make atonement for yourselves, and you shall take the atonement money of the children of Israel, and shall appoint it for the service of the tabernacle of meeting, That it may be a memorial for the children of Israel before the Lord, to make atonement for yourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeona maneno matatu ya Kiebrania
So we have seen the three Hebrew words
ambayo yote yametafsiriwa kwa neno moja, ukombozi.
that have all been translated into one word, redemption.
Lakini wao walipowatumia,
But the way the Hebrews used them,
japo maana yake ni ukombozi, lakini yalikuwa kuna mazingira yanatofautiana.
though the meaning is redemption, there were different environments for every word.
Hii kafar, Bwana anasema kwamba wale watakaohesabiwa
This kafar, the Lord says that those who will be numbered,
ili wasipate mapigo,
so that they may not get the plagues,
kila mtu atoe nusu shekeli kwa ajili ya upatanisho wa roho yake,
everyone must give half a shekel for the reconciliation of themselves,
ili mbele za Mungu asionekane kuwa ana hatia.
that they may not be deemed as guilty before the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeona ile neno la kwanza la Kiebrania pada,
So we have seen that first word, the Hebrew word pada,
kwamba katika hilo pada
that in that word pada,
ilikuwa mtu unakomboa kwa kutoa kitu kingine badala ya,
it was somebody redeeming but by giving something instead of.
unabadilisha.
You substitute.
Tukaangalia kitenzi kile gaal,
We looked at that verb gaal,
ambalo hilo gaal
in which that gaal,
tuliona kwamba
we saw that
ni ukombozi unaofanywa na ndugu wa karibu.
it was salvation or redemption that was done by a close relative.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu wa karibu anakuja kumkomboa ndugu yake.
A close relative would come to save and redeem their relative.
Tumeangalia na kitenzi cha tatu kafar,
And we've seen the third verb, kafar.
kwamba hii ilikuwa ni kitendo cha kufunika dhambi
This was the action of covering sin,
au kitendo cha kufanya upatanisho
or the action or the deed of doing reconciliation, that the sin may be forgiven.
ili dhambi isamehewe. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona katika vile vitenzi viwili vya mwanzoni
So we see from those two, the first two verbs, there is no sin there.
hakuna dhambi pale. Amen.
Amen.
Ila cha tatu pale kuna makosa, kuna dhambi.
But in the third one, it's related to sins and mistakes.
Lakini vyote hivyo, hayo mazingira yote katika mazingira ya aina tatu,
But all those environments, in those three different environments,
ndani yake kuna ukombozi.
in those there is redemption.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunajifunza juu ya nguvu ya ukombozi ya damu ya Yesu Kristo.
We are learning on the redemptive power of the blood of Jesus Christ.
Sasa ili tuelewe kazi aliyofanya Bwana Yesu,
So if we want to understand the work that was done by Jesus Christ, if we want to understand more,
ili tuelewe zaidi, tulianza kuangalia maana na asili ya hili neno ukombozi
we have started by learning the meaning and the origin of this word redemption.
kwa namna ilivyotumika na Waebrania wenyewe katika Biblia
By the way it was used by the Hebrews in the Bible.
na imetamkwa sana katika sheria ya Musa.
And it was really mentioned in the law of Moses.
Amen.
Amen.
Sasa tuangalie ule ukombozi wa wana wa Israeli.
So let us see the redemption of the Israelites.
Biblia inatuambia kwamba ule ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri
The Bible tells us that the redemption of the Israelites from the slavery in Egypt
kwenda katika nchi ya ahadi Kanaani
to go to the promised land in Canaan,
ni kivuli
it is a shadow.
cha ukombozi ambao Mungu alikuwa ameuandaa
It is a shadow of the salvation that God was preparing
kwa wanadamu wote duniani, kuwatoa kwenye vifungo vya dhambi
to all mankind in this world, to release them from the bondages of sin
na kuwaingiza katika ahadi ile ya uzima wa milele.
and to bring them into the promise of eternal life.
Bwana alikuwa ametoa ahadi
The Lord gave a promise since the beginning.
tangu mwanzo, baada ya Adamu kufanya dhambi.
Since Adam sinned,
Katika sura ya 3
in the chapter 3 of Genesis,
Bwana alitamka ahadi ya ukombozi wa mwanadamu
God spoke the promise of salvation to mankind
alipokuwa akitoa hukumu kwa nyoka.
when he was proclaiming judgment to the serpent.
Tusome katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3,
Let's quickly read in that book of Genesis chapter 3.
twende mstari ule Wa 15.
Let's go to the verse 15.
Bwana anamwambia nyoka,
The Lord is telling the snake,
anasema nami nitaweka uadui kati yako
and I will put enmity between you and the woman,
na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa
and between thy seed and her seed. It shall bruise your head,
na wewe utamponda kisigino.
and thou shalt bruise its heel.
Bwana alikuwa anatamka
The Lord was proclaiming
ahadi ya ukombozi wa wanadamu
the promise of salvation to mankind
kwa kuharibu ufalme wa Ibilisi
by destroying the kingdom of Satan, who was working within the snake.
aliyekuwa akifanya kazi ndani ya nyoka. Anasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa.
He's saying that the seed of the woman shall ponder your head.
Kichwa maana yake ni uongozi.
The head means leadership.
Kichwa maana yake ni utawala.
The head means rulership.
Anasema ninaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyu mwanamke.
He says that he's putting enmity between you and the snake.
Bwana alikuwa akitamka mpango wake wa ukombozi,
The Lord was proclaiming his plan for salvation because the serpent in Eden died.
sababu yule nyoka wa Edeni alikufa, hakuishi milele, na mwanamke naye alikufa.
It did not live forever. And the woman died.
Lakini tunafahamu kwamba kupitia ahadi ya Mungu,
But we know that through the promise of God,
Bwana alianza mchakato wa kuleta ukombozi kwa wanadamu wote duniani.
God started the process of bringing salvation to all mankind.
Haleluya! Na alianza na kumwita Abraham.
Hallelujah. And he started by calling Abraham.
Alianza na familia.
He started with a family.
Kama dhambi ilivyoingia ndani ya familia
Just as how sin entered through a family
na kuleta balaa dunia yote,
and to bring tragic ends to the entire world,
na ukombozi ulianza na familia.
even salvation started with family.
Alianza na Ibrahim na mke wake Sara.
He started with Abraham and his wife Sarah.
Akawapa ahadi ya kuwapa uzao,
He gave them a promise of giving them a seed.
na akamwambia Abrahamu, nitakufanya kuwa taifa kubwa,
He says, Abraham, I will make you a great nation.
utakuwa baba wa mataifa, utakuwa baraka, utasababisha baraka kwa mataifa.
You'll be a father of nations. You'll be a blessing. You will be the source of blessing to nations.
Ilikuwa ni ahadi ya kumleta mkombozi wa wanadamu
It was the promise of bringing the Savior of mankind
kupitia viuno vya Ibrahim, kupitia uzao wa Ibrahim, ambalo Bwana akaendeleza kumkuza Ibrahim.
through the loins of Abraham, through the seed of Abraham. That God continued to grow Abraham.
Ibrahim akamzaa Isaka.
And Abraham gave birth to Isaac.
Isaka akawazaa Esau na Yakobo.
And Isaac gave birth to Esau and Jacob.
Lakini baraka ya Mungu ikaenda kwa Yakobo,
And we see that the blessing of God went to Jacob,
ambaye baadaye Mungu alimwita jina Israel.
in which later on God calls him Israel.
Na ndani ya Israel sasa kukatokea makabila 12.
And within Israel, there resulted 12 tribes.
Bwana akaamua kuyakuza yale makabila
God decided to grow those nations.
ili kuwa taifa kubwa,
He decided to grow those tribes that they may become a great nation.
na akayalea katika nchi ya Misri.
And he nursed them within the country of Egypt.
Tunafahamu kwamba Bwana alisababisha njaa kubwa
We know that God resulted a great famine
ambayo ilisababisha Yakobo na watoto wake
that made Jacob and all his children
watoke Kanaani kwenda Misri
to go from Canaan to go to Egypt
kwa ajili ya kufuata chakula.
in order to follow food.
Kumbe Bwana alikuwa na mkakati mkubwa.
So we see that God had a big plan.
Bwana alitaka kulikuza taifa
God wanted to grow a nation
katika ufalme ule ambao kipindi kile
in the kingdom in which at that time
ilikuwa ndio ufalme ambao unaongoza kwa ustaarabu
it was an empire that was leading in civilization
kutokana na mto ule Naili.
because of that river Nile.
Misri ilikuwa na ustaarabu mkubwa sana.
Egypt had great civilization.
Walikuwa wameweza kuwa na ufalme mkubwa ambao uliunganisha falme ndogo ndogo, wakawa na ufalme mkubwa wa Misri.
They had a great empire that included small kingdoms.
Walikuwa na majeshi, walikuwa na zana za vita za chuma,
They had armies. They had weapons that were made out of metal.
walikuwa na elimu kubwa, walikuwa na vyuo vikuu, walikuwa wanajua kusoma na kuandika, walikuwa wameshajua kutengeneza makaratasi na walikuwa wanaandika vitabu.
They had great education. They had universities. They knew how to read and write. They knew how to make papers and write books.
Walikuwa wana herufi zao, herufi hizi.
They had their own letter cases.
Kwa hiyo kwa herufi zao wana Andika masomo yao na watu wanajifunza katika vyuo vyao.
So through the letter cases, they wrote their subjects and people learned through the subjects.
Kwa hiyo walikuwa na masomo ambayo yametengenezewa mitaala.
So they had subjects that were made with curriculums.
Ilikuwa ni taifa lenye ustaarabu mkubwa duniani, Misri.
It was a nation with great civilization before.
Bwana akaamua kukuza taifa la Israeli
So God decided to upbring the nation of Israel
ndani ya ufalme wa Misri.
within that kingdom of Egypt.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana alikuwa ana mkakati mkubwa sana.
God had a big plan.
Alitaka wakitoka Misri watoke na elimu, watoke na ujuzi, watoke na uzoefu wa uongozi mkubwa.
God wanted them to come out of Egypt with education, with understanding, with great knowledge of many things.
Kwa hiyo wana wa Israeli walikaa ndani ya ufalme wa Misri
So the children of Israel stayed within the kingdom of Egypt
miaka 430.
for about 430 years.
Wakazaliana sana mpaka ikawa ni tishio.
They multiplied greatly, that it became a threat.
Baadaye viongozi wakaja mafarao wengine
Later on, they came other pharaohs
ambao hawakuijua historia ya wana wa Israeli
that did not know the history of the Israelites
wala kazi kubwa ambayo Yusufu aliifanya
or the great work that Joseph did
katika kuchangia dola ya Misri kuwa dola kubwa duniani.
in contributing to Egypt becoming a world power in the world.
Kipindi kile Misri ilikuwa ndio dola kubwa duniani.
At that time, Egypt was the greatest empire in the world.
Misri ndio taifa la kwanza la Afrika kuwa dola kubwa duniani.
Egypt is the first African nation to become an empire in this world.
Na kipindi kile ndio ilikuwa dola kubwa hata kwa dola zingine zote duniani.
And at that time, it even became a world power.
Misri ilikuwa inaongozwa kwa elimu.
Egypt was leading when it came to education.
Mtu kama akisoma Misri alikuwa anaonekana amepata hekima kubwa sana.
If somebody was known to study in Egypt, he was known to have great knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja Farao asiyemjua Yusufu,
And then Pharaoh, a Pharaoh that never knew Joseph came.
akawatesa wana wa Israeli,
He tormented the Israelites.
akawafanya kuwa watumwa.
He made them slaves.
Aliogopa kwamba mbona hawa wanakuwa mahiri,
He was afraid, why are these people becoming vigilant?
wasije wakatupindua wakatutawala wenyeji wa nchi hii.
That they may not overthrow us and rule us.
Katika Kutoka sura ya kwanza,
In the book of Exodus chapter 1,
hebu tusome pale mstari wa 8
let's read there, verse 8.
hadi wa 16.
From
Kutoka 1:8 hadi 16, anasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri,
Now there arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph.
asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi,
He said unto his people, Behold, the people of the children of Israel are more and mightier,
tena wana nguvu kuliko sisi.
and are more mightier than we.
Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka.
Come on, let us deal wisely with them, lest they multiply.
Tena kukitokea vita,
And it come to pass that when the sorry, and it come to pass
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
that when there falleth out any war, they join also unto our enemies and fight against us.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao.
Therefore they did set over them taskmasters to afflict them with their burdens.
Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba,
And they built for Pharaoh treasure cities,
Pithom na Rameses.
Pithom and Rameses.
Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew.
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
And they were grieved because of the children of Israel.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli
And the Egyptians made the children of Israel to serve with rigor.
kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu,
And they made their lives bitter with hard bondage, in mortar and in brick
kwa kazi ngumu, kwa kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
and in all manner of service. In all the service wherein they made them serve was with rigor.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania,
And the king of Egypt spake to the Hebrew midwives,
mmoja jina lake aliitwa Shifra
in which the name of the one was Shiphrah,
na wa pili jina lake aliitwa Pua.
and the name of the other was Puah.
Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona Wa katika kuzaa,
He said, when you do the office of a midwife to Hebrew women and see them upon the stools,
ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
if it be a son, then ye shall kill him. But if be a daughter, then let them live.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo wana wa Israeli wakaingia kwenye mateso makali kabisa,
So the Israelites got into great oppression.
na waliteswa vibaya mno.
And they were oppressed a lot.
Wakamlilia Mungu wa baba zao.
They cried out unto the God of their father.
Walikuwa tu wanajua kwamba wao ni Waisraeli,
They only knew that they were Israelites.
na Mungu wa baba yao Ibrahim
And the God of their father Abraham
na wa baba yao Isaka na Yakobo ndio ambaye angeweza kuwaokoa.
and of their father Isaac and Jacob was the only one who could save them.
Kwa hiyo walikuwa katika mateso makubwa sana.
So they were in great bondage.
Sasa ule mchakato wa ukombozi wa wana wa Israeli,
So that process of salvation for the Israelites,
ule ndio unaotoa kivuli cha kazi aliyoifanya Bwana Yesu.
that is what foretells the work that was done by Jesus Christ.
Na Bwana Mungu aliwakomboa wana Israeli
And the Lord saved the Israelites
kwa mchakato.
through a process.
Hakutaka kuwatoa mara moja.
He did not want to release them at once.
Alikuwa na hatua zake za kufanya.
He had his own processes to do.
Ni kwa nini alifanya vile?
Why did he do that?
Bwana alifanya ukombozi kwa ishara na miujiza
God did salvation through signs and wonders
na kwa mkono ulio hodari
and through a righteous hand
ili kujitambulisha kwa Farao.
that he could introduce himself to Pharaoh.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili ajitambulishe kwa Farao.
So that he may introduce himself to Pharaoh.
Kumbuka Misri ndio ilikuwa super power.
Remember that Egypt was the world power of that time.
Kwa hiyo kama tukio limefanyika Misri,
So if something happened in Egypt,
litasambaa dunia yote iliyostaarabika, watalisikia.
it was meant to spread throughout the entire civilized world.
Kwa hiyo Bwana Mungu alitaka kwa kupitia Misri
So God wanted through Egypt,
taarifa zake zienee
his news would spread
kwenye dunia iliyostaarabika.
through the world, into the world that was civilized.
Na utafahamu kwamba katika ramani
And you will know that in the map, Egypt,
Misri inaungana na Kanaani,
it was connected to Canaan.
na Kanaani ndio njia panda,
And Canaan was another way.
ndio njia panda ya kwenda Ulaya,
It was the way to go into Europe,
ya kwenda Asia
to go into Asia, or to come to Asia.
au ya kuja Afrika. Kwa hiyo kama jambo limefanyika Misri,
So if something happened in Egypt,
habari ikifika Kanaani itafika mpaka Asia, itafika mpaka Ulaya ya kusini mashariki,
if the news went to Canaan, it will go to Asia. It will go to Europe,
ambako maeneo hayo ndio yalikuwa yamestaarabika kipindi kile,
in which those areas were civilized at that time.
kwa sababu ya ustaarabu uliosababishwa na ile mito mikubwa,
Because of that civilization that was made by those great rivers.
mto Frat, mto Tigris, mto Nile.
The Euphrates River, the Tigris River, and the Nile River.
Hiyo mito ukiangalia inakuja kukutana, yani eneo lile la ambalo lina rutuba ya hiyo mito,
It comes to meet with a place that is very fertile.
njia panda yake ni Kanaani.
Its highway was Canaan.
Yaani unaweza ukaona Mungu anapofanya kazi kwa mikakati.
So you can see how God does his work through process.
Mungu hakutaka kulea taifa la Israeli akalificha huko kwenye kitaifa kidogo kidogo huko.
God did not want to raise the nation of Israel to grow a kingdom, small nation.
Alitaka siku moja aanze kujitambulisha duniani. Wanadamu walikuwa wanaabudu sanamu,
He wanted in one day he would introduce himself to the world,
wajua kwamba yuko Mungu wa dunia yote.
that humans may know that there is God above all.
Kipindi kile walikuwa wanaamini kwamba miungu yao ilikuwa iko katika ina mipaka ya kijiografia.
At that time, they believed that their God had geographical regions.
Mungu wa Wakanani, Mungu wa Wahiti, Mungu wa Wamidiani, Mungu wa Wamisri, Mungu wa Moabu, Mungu wa Wasidoni.
The God of the Canaanites, the God of the Hittites, the God of the Midianites, the God of the Egyptians, the God of the Moabites, the God of the Sidonites.
Bwana alikuwa anaonyesha kwamba yuko Mungu wa dunia yote.
God showed that he was God above all.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ili taarifa ifike, lazima ishara na maajabu zifanyike Misri,
And so in order for the news to spread, miracles and wonders were supposed to be done in Egypt through the nation that was huge
kwenye taifa kubwa na mbele ya macho ya mfalme mkuu Farao.
and in front of a great king, Pharaoh.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua Farao alinunua kesi.
Pharaoh bought a case.
Yeye mwenyewe alisema mimi simjui Bwana
He himself declared that he knoweth not God.
na kwa hiyo siwezi kumtii Bwana.
So he did not decide to obey God.
Wakati Musa na Haruni wameenda kumwambia Farao, wape wana wa Israeli ruhusa waende jangwani wakamwabudu Bwana.
So when Moses and Aaron went to tell Pharaoh, give permission to the Israelites that they may worship God,
Farao akasema, Bwana ni nani?
Pharaoh declared, who is the Lord?
Mimi simjui Bwana.
I do not know the Lord.
Bwana ni nani mpaka nisikie sauti yake?
Who is the Lord that I may even hear his voice?
Sasa Bwana akasema, oh, utanijua kwa mapana na marefu
The Lord said, oh, you will know me with length and width and depths.
na kina, utanijua.
You will know me.
Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 5
Let's read through the book of Exodus through chapter 5.
mstari wa kwanza hadi wa pili.
Chapter 5, verses 1 and 2.
Kutoka 5:1 hadi 2, nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Unaona maneno hayo?
You see those words?
Kumbe yeye mwenyewe ndio alitaka amjue Bwana.
So he himself wanted to know the Lord.
Lakini Bwana alikuwa na ajenda
But the Lord had an agenda
ya kujitambulisha duniani, katika dunia iliyostaarabika, dunia yenye uwezo wa kutunza rekodi.
to introduce himself to the world, into the world that was civilized, into the world that was able to keep records.
Sio kwamba duniani walikuwa ni hao tu,
It's not like they were the only ones in the world.
watu walikuwepo, lakini wengi, mataifa mengi walikuwa bado ni wako mapolini.
People were there. But many nations were still in the bushes.
Lakini hawa jamaa, hata wale watu wanaosoma historia,
But these people are, even by the people who learn history,
ukitembea kwenye baadhi ya nchi hizi utakuta kuna ushahidi wa matendo makuu ambayo Bwana aliyafanya Misri.
if you go to these countries, you'll see that there is proof of the great works that the Lord did in Egypt.
Hata Misri yenyewe imejaa ushahidi.
Even Egypt is full of miracles.
Mpaka leo watalii wanaenda kuona ushahidi
Even today, tourists still go to see proof of the great deeds
wa matendo makuu Mungu aliyoyafanya katika nchi ya Misri.
that the Lord did in the land of Egypt.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Bwana katika kuwakomboa wana wa Israeli
So the Lord, in saving the Israelites from Egypt
kutoka Misri kuwapeleka nchi ya Kanaani, alitaka ajitambulishe kwa Farao,
to take them to Canaan, he wanted to introduce himself to Pharaoh,
ajitambulishe kwa Wamisri,
to introduce himself to Egyptians,
maana Wamisri walikuwa wanaabudu miungu mingi sana,
for the Egyptians worshipped a lot of gods,
zaidi ya 80.
more than 80.
Alitaka wajue kwamba yuko Mungu mmoja wa pekee wa kweli,
He wanted them to know that there is only the one true God.
hao wengine wote wala sio miungu.
All these others are not even gods.
Na alitaka pia ajitambulishe kwa mataifa, falme ambazo zilikuwa ziko jirani na Misri,
So he also wanted to introduce himself to other nations that were nearby Egypt.
pamoja na kupeleka salamu Kanaani,
Also to take his greetings to Canaan.
pamoja na kujitambulisha zaidi kwa wana wa Israeli,
And also to introduce himself even more to the Israelites.
maana wana wa Israeli nao hawakumjua Bwana.
Because even the Israelites did not know the Lord.
Walijua tu kwamba baba yetu Ibrahim alikuwa na Mungu,
They only remembered that Abraham once had a God.
na huyo Mungu wa Ibrahim ndio akawa Mungu wa Isaka,
And that God became the God of Isaac.
na akawa Mungu wa Yakobo, na ndio Mungu wao.
And became the God of Jacob. And he's their God.
Basi wakajua tu hapo.
And they only knew that.
Kwa hiyo Bwana akataka kwamba nao wamfahamu.
And so the Lord wanted them to know him.
Hebu tusome sasa maneno yale ambayo Bwana alimwambia Musa
Okay, let's read the words that the Lord told Moses
katika kitabu cha Kutoka sura ya 6
through Exodus chapter 6,
mstari wa kwanza hadi wa 8.
chapter 1, verses 1 to 8.
Tunajifunza juu ya nguvu ya ukombozi wa damu ya Yesu Kristo.
We are learning through the redemptive power of the blood of Jesus Christ.
Lakini sasa tunaendelea kuangalia ule ukombozi wa wana wa Israeli
So now we're going to continue to see the salvation power of the salvation of the Israelites.
kutoka utumwani Misri kwenda Kanaani,
To come out of from slavery to go to Canaan,
Jinsi ambavyo imekuwa ni kivuli cha ukombozi wetu wanadamu
How it has been a shadow to us humans
kutoka kwenye vifungo vya utumwa wa dhambi
to come out from the bondages of sin,
kuingia katika ufalme wa Mungu, ule uzima wa milele.
to come into the eternal life of God.
Kutoka 6:1-8.
Exodus chapter 6, 1 to 8.
Bwana akamwambia Musa,
Then the Lord said to Moses,
sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
"Now you shall see what I will do to Pharaoh.
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
For with a strong hand he will let them go,
na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
and with a strong hand he will drive them out of his land."
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia,
And God spoke to Moses and said to him,
mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana nao.
"I am the Lord. I appeared to Abraham, to Isaac, and to Jacob, and as God Almighty. But by my name, Lord, I was not known to them.
Nitarudia hapo. Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
But by my name, the Lord, I was not known to them.
Tena nimelithibitisha agano langu nao
I have also established my covenant with them,
la kuwapa nchi ya Kanaani,
to give them the land of Canaan,
nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
the land of their pilgrimage, and in which they were strangers.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli
I have also heard the groaning and of the children of Israel,
ambao Wamisri wanawatumikisha,
whom the Egyptians keep in bondage.
nami nimelikumbuka agano langu.
And I remembered my covenant.
Basi waambie wana wa Israeli,
Therefore say to the children of Israel,
mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri,
I am the Lord. I will bring you out from under the burdens of the Egyptians.
nami nitawaokoa na utumwa wao,
I will rescue you from their bondage.
nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa
I will redeem you with an outstretched arm
na kwa hukumu kubwa.
and with great judgments.
Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova
And I will take you as my people, and I will be your God. And then you shall know that I am the Lord your God.
Mungu wenu,
The Lord your God,
niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
who brings you out from under the burdens of the Egyptians.
Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu
And I will bring you out to the land in which I swore to give to Abraham,
niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Isaac, and Jacob.
Nitawapa iwe urithi wenu.
I'll give it to you as a heritage.
Mimi ni Yehova.
I am the Lord.
Mungu akawaambia Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Haleluya.
Hallelujah.
Unaona Bwana ambavyo alivyolenga kujitambulisha pia kwa wana wa Israeli,
We see how the Lord aimed to introduce himself to the Israelites.
kwamba watakapookolewa wajue kwamba ni Mungu ameokoa
That when they are going to be saved, they may know that it is God who saved them.
na kwamba huyo ndio Mungu wao
And that God was their God,
ambaye alikuwa ni Mungu wa baba zao.
who was God of their fathers.
Sasa Musa alikuwa ni Mwisraeli
So Moses was an Egyptian, was an Israelite,
aliyezaliwa na mama yake aliitwa Yokebedi,
in which his mother was Jochebed.
baba yake aliitwa Amram wa kabila la Lawi.
His father was Amram, in the tribe of Levi.
Kwa hiyo Bwana Mungu aliamua kumtumia Musa kama ndugu wa karibu kwa ajili ya kufanya ukombozi wa wana wa Israeli.
So the Lord decided to use Moses as a close relative to perform redemption to the Israelites.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati tunajifunza yale maneno matatu ya Kiebrania ya ukombozi,
When we were learning those three verbs of the Hebrew,
tuliona ukombozi ambao mtu anaufanya kwa ndugu yake.
we saw the salvation that somebody did for their relative.
Hapa Musa, hawa walikuwa ni ndugu zake.
Moses, these Israelites were his relatives.
Kwa hiyo Bwana alimpa neema Musa
So God gave grace to Moses to save them,
ya kuwakomboa, akilipiza kisasi
to revenge them.
jinsi walivyoteswa na Wamisri,
How the way they were tormented by the Egyptians.
akifanya hukumu
When he performed judgment
wa miungu ya Misri ambayo iliwashikilia utumwa wana wa Israeli.
to the gods of Egypt that held them into slavery, the Egypt.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo tutaangalia tu sehemu matukio machache ambayo Bwana aliyafanya,
Today we have seen the small things that the things that the Lord has done.
alafu kesho tutaendelea.
And then tomorrow we will proceed.
Kwa hiyo kesho tutaanza mapema kabisa, tutajulishana muda ule ambao mahubiri yetu yatakuwa yako hewani.
So tomorrow we start early and we will notify each other at what time these preachings will be online.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome ile Kutoka 12:12.
Let's quickly read Exodus chapter 12 verse 12.
Haya ni maneno ambayo Bwana Mungu anamwambia Musa.
These are words that God tells Moses.
Kutoka 12:12.
Exodus chapter 12 verse 12.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
For I will pass through the land of Egypt on that night, and I will strike all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo yale matendo makuu ambayo Bwana aliyatumia kumuonyesha Farao
So we see those great deeds that God did to show Pharaoh
na kuwaonyesha Wamisri
and to show the Egyptians
na kuwaonyesha wana wa Israeli na kuwaonyesha mataifa mengine jirani,
and to show the Israelites and to show other nations,
yalikuwa ni mapigo.
they were plagues.
Yalikuwa ni mapigo ya ajabu ambayo mpaka leo mengine mimi hata sijaona kwenye historia kama yamejirudia.
They were great plagues, in which till today I have never seen them repeat themselves in history.
Wataalamu wengi wa Biblia
Many experts of the Bible,
wameandika vitabu vyao wakionyesha mapigo 10.
they have written their books how they describe the 10 plagues.
Ninakubaliana nao.
I agree with them.
Lakini mimi nitapenda tuongeze na haya mengine ambayo jumla itakuwa 12
But right now I would like us to add more 12 plagues in which the Lord did
ambayo Bwana aliyafanya. Ni ishara na ajabu, sio kawaida,
as a sign and wonder. It was not normal.
katika mchakato wa kuwakomboa wana wa Israeli.
Through the process of saving the Israelites.
Tutakuta yako 12.
We will later on see that there were 12.
Waandishi wengi wameandika wakianzia pigo la kwanza, lile pigo la mto, maji ya mto Naili kuwa damu.
Many writers start with the first plague of the Nile River turning into blood.
Lakini wameacha pigo la fimbo ya Haruni kugeuka kuwa nyoka na kuzimeza nyoka za waganga.
But they need to remember the plague in which the staff of Aaron turned into a snake and swallowed the other snakes of the magicians.
Mimi naona lile na lenyewe ni pigo.
I personally see that that also is a plague.
Lile ni pigo.
That also is a plague.
Bwana, yale mapigo aliyofanya Bwana
Those plagues that the Lord did,
yalimlenga Farao kama mfalme,
they aimed to Pharaoh. They were aimed to Pharaoh as a king, to shake the kingdom of Pharaoh
kutikisa ufalme wake na kumtikisa yeye mwenyewe.
and to shake him himself.
Yaliwalenga Wamisri
They aimed the Israelites
na yalilenga miungu ya Wamisri.
and they aimed the gods of the Egyptians.
Hebu tuanze na lile pigo la kwanza
Let us now start with the first plague, in which the staff of Aaron turns into a snake.
ambao fimbo ya Haruni iligeuka kuwa nyoka. Hilo pigo lilikuwa ni pigo la muhimu kuwa namba 1.
That plague was important for it to be the first plague.
Na wale waganga washauri wa Farao
And those magicians, the advisors of Pharaoh, they copied.
waliiga, wakatengeneza vinyoka vyao.
They also made their own serpents.
Nyoka wa Haruni akaanza kupambana na wale nyoka wa waganga.
But we see that the snake of Aaron started to battle against the snakes of the magicians.
Nyoka wa Haruni aliwameza wazima wazima.
We see that the serpent of Aaron swallowed whole the snakes of the magicians.
Haleluya! Ilikuwa ni muhimu sana lile pigo.
It was very important, that plague.
Ilikuwa ni kukusanya mamlaka za waganga wote.
It was to combine all the authority of the witches.
Mamlaka inakuwa kwenye fimbo.
The power is within the staff.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuanza kwanza kukusanya mamlaka za kiganga, mamlaka za kichawi, za ufalme wa Misri, za washauri wakuu wa Farao.
So it was important to start taking the authority of the witches, the authority of the magicians, of the kingdom of Egypt, of the great advisors of Pharaoh.
Hao ndio washauri ambao Farao alikuwa anatarajia.
Those are the advisors in which Pharaoh looked up to.
Bwana anasema katika Isaya kwamba akili zao wenye hekima nitazifanya kuwa ujinga.
The Lord speaks in Isaiah that the minds of those who have wisdom, I will make them to be foolishness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hilo pigo, yani mimi nikawa najiuliza kwa nini hili wanaliacha?
I was asking myself, Why do they leave out this plague?
Hili sio pigo la kuacha.
This is not a plague to leave out.
Unakusanya mamlaka za waganga wote,
You combine the authority of all witches and magicians.
unanyang'anya mamlaka zao.
You take all their authorities.
Hizo fimbo walikuwa wanatembea nazo kila mahali.
They walked with those staffs everywhere they went.
Nyoka wa Haruni alizimeza.
The serpent of Aaron swallowed them.
Zoezi lilivyoisha, Haruni akashika fimbo, mkia ikarudi fimbo.
After the process was done, Aaron took the stake and took it back to the stake.
Fimbo za waganga zimo ndani ya fimbo ya Haruni.
All the staffs of the magicians were within the staff of Aaron.
Haruni wakachapa mwendo wakaondoka nazo.
Aaron left with the staff.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya ni matendo makuu ya Mungu.
Those are the great deeds of the Lord.
Bwana anapotaka kukutoa mahali, anakusanya mamlaka zote za uovu.
When the Lord wants to remove you from somewhere, the Lord takes all the evil commandments.
Zaburi inasema fimbo ya udhalimu haitakaa katika fungu la wenye haki.
Proverbs says, Psalm says that the staff of the wicked shall not stay within the portion of the wicked.
Mwenye haki asije akanyosha mkono wake maovuni akatenda dhambi.
Let not the righteous stretch his hand to make sin.
Fimbo ya udhalimu itaondoka miongoni mwako.
The staff of the wicked shall get out of your life.
Fimbo ya udhalimu itaondoka miongoni mwako.
The staff of the wicked shall remove out of your life.
Fimbo za udhalimu zitaondoka kwenye miliki yako katika jina la Yesu.
The staff of the wicked shall be out of your property. In the name of Jesus.
Fimbo ya udhalimu itaondoka kwenye miliki yako.
The staff of wickedness shall be out of your property.
Fimbo ya udhalimu itaondoka kwenye urithi wako katika jina la Yesu.
The staff of wickedness shall be out of your inheritance. In the name of Jesus.
Kila fimbo ambazo zilikuwa zinazuia hatima yako zinakusanywa, zinamezwa.
Every staff that was stopping your destiny will be gathered. It will be swallowed.
Haleluya, zinamezwa.
Hallelujah. They will be swallowed.
Kwani wale waganga kuna aliyemuuliza na Haruni, samahani mzee, samahani, sasa ile fimbo.
There was no witch that asked for permission.
Haleluya!
Hallelujah.
Matendo makuu ya Bwana wa majeshi.
The great actions of the Lord.
Hiyo yani hivi mnajiza au unaachaje muujiza kama huu?
I ask myself, how can you leave out this plague?
Hebu tusome hiyo Kutoka 7 8 hadi 13.
Let's read Exodus 8 to 13.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Bwana akanena na Musa na Haruni na akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Haleluya, haleluya.
Amen. Chapter 7. Amen.
Soma kwa Kiingereza.
Chapter 7, verses 8 to 13.
Aha.
And the Lord spake unto Moses and Aaron, saying, When Pharaoh shall speak unto you, saying, Shew me a miracle for you, then thou shalt say unto Aaron, Take thy rod and cast it before Pharaoh, and it shall become a serpent. And Moses and Aaron went in unto Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded. And Aaron cast down his rod before Pharaoh and before his servants, and became a serpent. Then Pharaoh also called the wise men and the sorcerers. Now the magicians of Egypt, they also did in like manner with their enchantments. For they cast down every man his rod, and they became serpents. But Aaron's rod swallowed up their rods, and he hardened Pharaoh's heart, and he hearkened not unto them, as the Lord had said.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wa Farao ukawa mgumu, lakini ni Bwana alifanya uwe mgumu ili amalize dozi.
The heart of Pharaoh was hardened, but it was the Lord who made it hard, so that he could finish his dose.
Haleluya! Dozi ambayo adui zako Bwana amewapangia wataimaliza.
The dose that the enemy for you, he will finish them.
Hamjanielewa? Nasema hivi, dozi ambayo Bwana amewapangia adui zako,
I'm saying, the dose that the Lord has planned for your enemies, those who uphold your destiny, they will drink it and finish it.
wale walioshika hatima yako watakunywa na kuimaliza. Haleluya!
Hallelujah.
Usione wamekuwa na mioyo migumu,
Do not see that they have hard hearts.
bado wanakufuatilia, japokuwa wanajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, japo wanajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini wameweka mioyo migumu, ni ili wainywe dozi waimalize, ili wanywe dozi wamalize.
They are still following you even though they know that you are the Son of God. Though they know you are the servant of God. But they have put hard hearts so that they may finish the dose of the Lord. So that they may finish the dose of the Lord.
Haleluya!
Ngapi vile vinyoka nyoka? Nahisi na vinyoka vyenyewe vilikuwa vinyoka nyoka.
I feel like all those snakes were mini snakes because the staff of Aaron went out strong, taking all the magic of the sorcerers.
Lifimbo la Haruni likatoka liko sawa sawa. Limemeza uganga wote na uchawi wa Misri. Maana hawa ndio waliokuwa vingunge wa uchawi Misri nzima.
Because these were the pillars of witchcraft in Egypt.
Walikuwa na kibarua kwenda kutafuta vifimbo vingine.
They had to start looking for other stuff.
Lakini mazindiko yote yamemezwa na fimbo ya Haruni.
But all the enchantments were taken by the staff of Aaron.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana anaonyesha kwamba hapa hata naweza nikashika hizo fimbo zenu na kuondoka nazo na hakuna chochote.
The Lord shows them that I can go with your power and with your stuff and you can do nothing.
Kuna waganga wengine wanasemaga hiyo fimbo huwezi kainua, ni nzito sana. Haruni alitembea na fimbo zote.
There are certain witchcraft that say that you cannot lift that stuff, but Aaron walks out with that stuff triumphantly.
Ni nini Bwana alikuwa anafanya pale?
What was the Lord doing there?
Alikuwa anajitambulisha kwa Farao.
He was introducing himself to Pharaoh.
Farao alimwambia Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana.
Pharaoh said, "Who is the Lord? I don't know the Lord."
Akasema, oh, utanijua.
The Lord said, "You will know me."
Farao na wote waliokuwa wanafanya kazi ikulu
The Pharaoh and all those that were working in the parliament,
walikuwa wanaamini kwamba cobra, nyoka cobra
they believed that the cobra
alikuwa ni mlinzi binafsi
was the protector, the personal protector
wa Farao na familia yake.
of Pharaoh and his family.
Ndio maana ukiangalia familia yote ya Farao
So if you go back and see the family of Pharaoh, and even Pharaoh himself, when they were to wear their headdresses or their rulership hats,
na Farao mwenyewe wakivaa kwenye vile vilemba vyao au kofia zao, kuna nyoka hapa kama cobra.
there would be a cobra-like serpent in those hats.
Walikuwa wanajua adui yeyote wa Farao
They knew that every enemy,
kabla hajamshambulia Farao au mwanafamilia wa Farao,
before they could attack Pharaoh or the family member of Pharaoh,
cobra ni nyoka mwepesi, atakuwa amemshambulia yeye.
the cobra was a slender serpent that could attack that enemy first.
Kwa hiyo cobra naye alikuwa ni miongoni mwa miungu
So the cobra was also to be believed as one of the gods
waliokuwa wanaaminiwa kwamba ndio walinzi wa Farao.
that were believed to be the protection for Pharaoh.
Bwana akaamua kutikisa ulinzi binafsi wa Farao.
So the Lord decided to shake the personal security of Pharaoh.
Haleluya! Bwana akaamua kutikisa ulinzi binafsi wa Farao, kumuonyesha kama Farao uko hauna ulinzi.
So the Lord decided to shake up the personal security to show that Pharaoh, you don't have any protection.
Nitakuonyesha hii leo mchezo wa nyoka hapa.
I will show you the meaning of these snakes.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wale walikuwa wako kwenye ikulu ile kipindi kile,
And those who were in the parliament at that time,
unajua hili pigo waliliona Farao na wale wafanyakazi wa ikulu.
because this plague was seen by Pharaoh and all those in the royal palace.
Wananchi wengine huko labda walisikia simulizi kwamba bwana,
It was probable that maybe other citizens only heard stories that that staff of Aaron is actually a serpent.
ile fimbo ya Haruni kumbe ni nyoka, tufikiri fimbo, na imemeza fimbo zote za wachawi ambazo zilikuwa pale.
And it has swallowed all the staffs of the witches in Egypt.
Bwana alikuwa anamuonyesha kwamba Farao hauna ulinzi.
He was showing that Pharaoh, you have no security.
Yaani kama sio Bwana kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu,
So we see that if it wasn't the Lord to make the heart of Pharaoh hard, we believe that Pharaoh probably couldn't even sleep.
Farao asingelala. Yaani mimi na hakika usiku ule wangefanya kikao cha kamati ya ulinzi na usalama
They would have done a meeting of security and defense.
kwamba hii sasa ni nini inayochezwa hapa.
That what is going on?
Na wao walifikiri kwamba labda Musa ameenda kununua uchawi Midian.
And maybe they thought that Moses went to buy witchcraft in Midian.
Lakini Bwana akasema tutaelewana tu.
But the Lord said, "We will see."
Alianza kujitambulisha kwa Farao binafsi.
He started to introduce himself to Pharaoh personally.
Sasa lakini Farao akawa na moyo mgumu.
But Pharaoh had a hard heart.
Bwana akamwagiza tena Musa, akamwambia Farao asubuhi anaenda kuoga
The Lord sends Moses the second time. He says, Pharaoh in the morning is going to take a shower in the river.
mtoni. Kila alfajiri
Every dawn,
viongozi wale mafarao
all the leaders together with Pharaoh,
walikuwa wanafanya ibada kwenye mto Naili, kando kando ya mto Naili,
they were to do worship besides the river Nile.
na walikuwa wanaoga ile kitendo cha kuoga ilikuwa ni sehemu ya ibada
And they would also bathe in the river Nile as part of worship
kabla hawajaanza shughuli zao za kila siku.
before they could start their daily activities.
Sasa Bwana anajua Musa alikuwa anapajua pale ambako waliweka ile madhabahu,
So the Lord knew that Moses knew where they had that altar because Moses grew in the palace.
maana Musa alikulia ikulu. Akaambia alfajiri umuwahi kule anakokwenda kuoga,
He says, in the dawn, go to where he's going to shower.
hiyo fimbo ya Haruni utagusa yale maji,
That staff of Aaron, you're going to touch those waters.
yale maji yatageuka kuwa damu.
Those waters will turn into blood.
Lakini wana wale wa Misri pamoja na Farao mwenyewe
But Those Egyptians together with Pharaoh himself,
walikuwa wakiamini kwamba ndani ya mto Naili
they believed that within the river Nile,
alikuwa anakaa Mungu ambaye ndio aliyekuwa ameleta mafanikio mengi katika taifa la Misri.
there was a god that brought forth great success into the nation of Israel.
Unajua ustaarabu na mafanikio ya Misri ni mto Nile.
We see that one of the sources of civilization and success was the river Nile,
Kuanzia wakati wa historia na mpaka sasa.
since the times of history until today.
Kwa hiyo Mungu aliyekuwa anakaa kwenye ile mto Nile walikuwa wanamuita Isis.
So the god that used to dwell in those rivers was Osiris,
Kwamba yeye ndio aliyefanya Misri ikawa taifa kubwa.
because he was the one who made Egypt a great nation.
Ndio aliyetoa uhai kwa Misri.
He was the one who gave living and life to Egypt.
Sasa hebu tuone na hiyo kazi ambayo Bwana alifanya pale.
Let us now go to start reviewing that work that the Lord did as we're going to finally end.
Tunapokwenda kumalizia sasa. Tutamalizia tu kwa Mungu alivyojitambulisha kwa Farao.
We're just going
Kesho tutaendelea kwa namna alivyoanza sasa kujitambulisha kwa Wamisri. Haleluya.
Amen. We're going to stop here where God introduces himself to Pharaoh, but then tomorrow we'll continue with when he introduces himself to the Egyptians.
Amen.
Hili tunaliita ni kwa mtiririko wa mapigo yale 12 ambayo nimeweka. Hili ni pigo la pili.
In the order in which I have arranged, this is the 12th plague.
Kutoka
The second plague. Exodus 7, 14 to 20.
7:14 hadi 20. Nasoma katika jina la Bwana.
I'll read in the name of Jesus.
Bwana akamwambia Musa,
And the Lord said unto Moses,
moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu wangu ruhusa waende zao.
Pharaoh's heart is hardened. He refuseth to let the people go.
Mwendee Farao.
Go thee unto Pharaoh.
Narudia hapo, mwendee Farao asubuhi.
Go thee unto Pharaoh in the morning.
Tazama atoka kwenda majini,
Lo, he goeth out unto the water,
nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye.
and thou shalt stand by the river's brink against he come.
Na ile fimbo iliyogeuza kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako,
And the rod that was turned into a serpent shalt thou take in thy hand.
nawe umwambie,
And thou shalt say unto him, The Lord,
Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani.
God of the Hebrews, hath sent me unto you to say, Let my people go, that they may serve me in the wilderness.
Nawe tazama, hujasikia hata sasa.
And behold, hitherto thou willest not hear.
Bwana asema, katika jambo hili utanijua
Thus saith the Lord, in this thou shalt know that I am the Lord.
ya kuwa mimi ndimi Bwana.
That I am the Lord.
Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyonayo mkononi mwangu,
Behold, I will smite with the rod that is in my hand upon the waters,
nayo yatageuzwa kuwa damu,
which are in the river, and they shall be turned into blood.
na hao samaki walio mtoni watakufa,
And the fish that is in the river shall die,
na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni.
and the river shall stink, and the Egyptians shall loathe to drink of the water of the river.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu.
And the Lord spake unto Moses, Say unto Aaron, Take thy rod, and stretch out thy hand upon the waters of Egypt, upon the streams, upon the rivers, upon their ponds, and upon all their pools of water, and upon all their pools of water, that they may become blood.
Na nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya miti na katika vyombo vya jiwe.
And there may be blood throughout all the land, both in vessels of wood and vessels of stone.
Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia.
And Moses and Aaron did so as the Lord commanded.
Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu.
And he lifted up the rod and smote the waters that they were in the rivers in the sight of Pharaoh and in the sight of his servants, and the waters in the rivers were turned into blood.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Bwana anasema Farao, utanijua,
The Lord says that Pharaoh, you will know me.
naendelea kujitambulisha kwako
I will continue to introduce myself to you
na kwa Wamisri.
and to the Egyptians.
Musa, badilisha maji haya yawe damu.
He commands Moses to turn the waters into blood.
Na Farao alikuwa anamwangalia usoni Musa,
And Pharaoh was watching Moses in the eyes.
na wale watumishi wa Farao wanamwangalia.
And the servants were watching.
Maji yakageuka akawa damu, na sio ya Naili peke yake, mpaka maji ya visima.
The waters turned into blood. And not only Nile, But also the waters in the well.
mpaka ya kwenye chemichemi, mpaka maji yaliyokuwa yamechotwa yamo ndani ya nyumba za Wamisri,
Also the waters in the streams. Also the waters that were in the houses of the Egyptians.
yote yakawa damu.
All was turned into blood.
Wamisri wakawa hawana maji ya kutumia.
The Egyptians didn't have water to use.
Wengine walikuwa hawajui kinachoendelea huko, kwamba hii ni nini, maji yamekuwa damu.
Egyptians didn't know what was going on. What is going on? Water is blood.
Kumbe Bwana alikuwa anajitambulisha, haleluya, kwamba yeye ni Bwana na ni Mungu peke yake,
But the Lord was introducing himself that he is the Lord and God alone.
na kwamba Isis sio Mungu.
And that Osiris was not God.
Isis alikuwa anaabudiwa kwamba ndiye Mungu,
And Osiris, who was the god that was worshipped as the god of the Nile, was not God at all.
Mungu wa mto Naili, sio Mungu kabisa. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema yale maji yakavunda,
The Bible says that the water started to stink.
harufu ikawa mbaya, hawana maji ya kunywa wala ya kupikia.
The smell was bad. They didn't have water to eat or to drink or cook.
Kama Farao alikuwa amejidumbukiza mule ndani, sijui alijisuza vipi,
If Pharaoh was to dip himself into the waters, we don't know how he was because it was blood all over.
maana alikuwa ni damu mwili wote, sijui alijifuta tu akatembea.
I don't know if he wiped himself and walked.
Haleluya!
Hallelujah.
Mchakato wa ukombozi wa wana wa Israeli.
The process of salvation of the Israelites.
Bwana hakutaka kuwatoa mara moja
The Lord did not want to deliver them at once by one incident.
kwa tukio moja. Aliweka matukio kadha wa kadha,
He put many incidents.
matukio ambayo ni ishara,
Incidents that were again signs and wonders.
ni ajabu na ni matendo makuu.
And wonders. And great deeds.
Mto Naili ni mto mkubwa sana,
The river Nile is a great river.
unaanzia chanzo chake Ziwa Victoria, matawi mengine yanaanzia huko sijui milima ya wapi, kwa Ethiopia, Somalia.
The source starts in the river Victoria. Other branches are in other countries in Ethiopia or Somalia.
Ukisikia mto Naili, maji ya mto Naili kuwa damu, ujue ni tukio la kutisha.
If you hear that the river Nile was turned into blood, it was a horrific action.
Mto ulitumika kwa kilimo cha umwagiliaji.
The river was used for agriculture.
Wamisri walikuwa wanalima mazao yao mwaka mzima.
The Egyptians used the agriculture throughout the year.
Ndio maana walikuwa na kilimo cha biashara tangu zamani,
That's why they had agricultural business since the beginning.
na ndio iliyochangia sana kwenda ustaarabu mwingine mpaka ustaarabu wa elimu, wa viwanda, wa ujenzi na wa elimu ya tiba.
That is what also contributed to other civilizations.
Mto Nile, maji yamekuwa damu.
The river Nile. The rivers turned to blood.
Matumaini ya Wamisri, yaani ghafla waliona kama vile mauti, hawajui kesho itakuwaje.
All the hopes of the Egyptians. Suddenly they just saw death. They did not know tomorrow what was it like.
Wakichimba pembeni wanakuta ni damu.
If they dig beside, it was blood.
Matendo makuu ya Mungu.
The great miracle of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa semina yetu hii online, na wewe ambaye tuko pamoja mahali hapa
Dear viewer and you who are here,
leo, tumefikia tuishie kwenye haya mapigo mawili
today we will end here on these two plagues,
ambayo Mungu alianza kujitambulisha kwanza, watazamane uso kwa uso na Farao.
in which again God introduces himself to Pharaoh,
Haleluya! Watambuane.
that they may know each other.
Mimi napendaga sana, yani kuna mahali fulani ukifanya kazi utawafurahia.
There is a part where when you work, you become happy.
Kama wamekutana katika mazingira ya kiraia,
Maybe if they met into civilized areas,
utakuta wanaambizana hivyo, na samani tutambuane.
they would ask themselves that, let's introduce each other to them.
Maana yake tutambuane kwa vyeo vyetu, hapa mkubwa nani kati ya mimi na wewe.
Let's know each other. Who is bigger, me or you?
Kwa hiyo kila mtu anajitambulisha kwa jina lake na kwa cheo chake.
So everyone introduces themselves by the name and power.
Yule ambaye ni mdogo anampa heshima yake mkubwa.
He who is small will give the respect to the elder.
Ndicho Bwana alichokuwa anakitaka.
That is what the Lord wanted to Pharaoh.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndicho alichokuwa anakitaka kwa Farao.
That is what the Lord wanted from Pharaoh.
Kwa sababu Farao na yeye alikuwa anaaminiwa kwamba ni Mungu, kwamba ni mwana wa miungu.
Because Pharaoh, he too was also believed to be God. That he was the son of God.
Bwana akasema tutatambuana, tutaelewana, nani ambaye ni mkubwa na nani ambaye ni mdogo.
The Lord said that we will know each other. Who is bigger and who is small.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kesho tukutane tena, tutakuwa hewani katika somo letu litakaloendelea
We'll be online on the subject that will continue
kuanzia saa 4:30.
from
Saa 4:30 asubuhi
10 p.m. in the morning, AM in the morning.
tutakuwa hewani,
We'll be on air.
na pia tutakuwa hewani na jioni.
And we'll also be on air in the evening.
Kesho asubuhi mpaka mchana tunaweza tukawa na masomo mawili.
From in the morning to the evening, we'll have two subjects.
Kwa hiyo endelea kwa pamoja na sisi, uendelee kupata matangazo yetu.
So continue watching and continue getting advertisement.
Fuatilia hiyo Facebook page Yangu ambayo ndio nitakuwa naweka matangazo ya mara kwa mara.
Continue to follow up my Facebook page, in which I will show different advertisements
Alafu na link ambayo tutakupatia kwa ajili ya YouTube channel.
and the links that will send you for the YouTube channel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri. Asante kwa namna ambavyo umejifunua ya kwamba ndiwe Mungu wa kweli wa pekee. Hata sisi Bwana ambao hatukukujua, tena hatukuwa na Mungu duniani, umejifunua kwetu kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kazi kubwa na upendo mkubwa ambao uliwapenda wanadamu wote wakiwepo na Wamisri. Maana wao kujitukuza kwao ilikuwa ni upendo kwamba wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Asante kwa ajili ya semina ambayo tumeianza hii leo. Na maneno haya Bwana yatimie kwa kila mmoja wetu, Mungu, katika jina la Yesu. Endelea kujitambulisha kwa watesi wake, wale ambao wanamshikilia mateka, wale ambao wanaitumikisha nafsi yake, wale ambao wanazuia hatima yake, wanazuia mafanikio yake, katika jina la Yesu. Maneno haya yakafanya ishara na maajabu, yakijitambulisha, yakikutambulisha wewe uliye mkombozi wa kila aliyepokea maneno yako usiku wa leo. Asante, tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen.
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 Tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Asante Bwana Yesu. Asante, asante, asante. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.